Jambo mpenzi mtazamaji wa Mwakirunge TV, karibu katika kipindi cha The Real Talk. Hapa ni mazungumzo ya kina kuhusiana na mambo ya Mwakirunge, masuala tata ambayo yanakumba mwananchi. Hivi leo tunaendeleza mambo ya ardhi. Ili kuleta maendeleo Mwakirunge, ni muhimu kwamba wenyeji wawe wako na title, lazima ardhi iwe iko katika mikononi wa wakazi. Na tunaona kwamba katika Mwakirunge kuna ardhi kadhaa. Hivi leo tunaenda moja kwa moja katika mambo ya Scheme 1, ugavi unaofanyika katika eneo la Gung'ombe, Colorado, Digirikani, ili wenyeji kufaidi ardhi ile. Studioni leo niko na mgeni anahusika na Scheme 1. Nitampatia nafasi tu kwa dakika moja akaweze kusalimia mtazamaji, kusema jina lake na nafasi yake katika kamati ile ya Scheme 1. Karibu mgeni.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Lawrence Katana. Famous name naitwa Masha. Mimi ndio chairman wa Mwakirunge Scheme 1.
Asante sana kwa kututembelea hapa studio zetu za Mwakirunge TV na kushiriki nasi katika mjadala wetu. Katika masuala ya ardhi hapa Mwakirunge tunaona kwamba kuna Scheme 2. Na nilifikiri kwamba Scheme 1 ilikuwa inafaa kuwa mbele ya Scheme 2. Lakini kama tunavyoongea sasa Scheme 2 imeisha. Na sasa bado tunaongea mambo ya Scheme 1. Scheme 1 kufikia sasa inaendelea. Kwa nini Scheme 1 imekuja nyuma ya Scheme 2? Ama kwa ufupi tuambie historia ya Scheme 1 kama mwenyekiti.
Asante. Okay. Scheme 1 ilianza 2003. Wakati huo ilikuwa marehemu Maita alikuwa ndiye mbunge wa Kisauni, na wakapendekeza scheme katika Mwakirunge kuwe na scheme katika hii shamba ya Msamli. Naona nafikiri wakati huo shamba hii ilikubaliwa na serikali na ikibidi wananchi wapewe hiyo ardhi, na ilikuwa ni ardhi iliyo ina ukubwa wa eka 600. Na tunashukuru watu waligawanyiwa hii ardhi, lakini bahati mbaya kulitokea utata wa double registration na tukapata wageni walikuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa hivyo wenyeji wakaomba kwamba hiyo skimu iwe nullified na serikali ikakubali. Ilipoona kweli, uliofanya uchunguzi wakaona kweli ukora umefanyika, wakastopisha hiyo skimu. Na kuanzia 2003 nafikiri iliwachwa nje hii skimu kwa muda wa miaka 17. Juzi 2017 ndio wananchi wakauliza kwa nini scheme 2 iligawanywa ikaenda Majaoni ikagawanywa na scheme 1 haifuatilizwi. Wananchi wenyewe wakachagua jopo ya kamati, na bahati nzuri ile kamati ya kwanza ilichaguliwa, mimi nilikuwa ndio chairman. Basi tukaanza kufuatiliza, tukaandika mabarua haya ofisi kuu ya Nairobi ya Lands, na tunashukuru serikali ikatusikia. Wakaamua kufanya mkutano kwenye area, na bwana DC akaja pale na mbunge area MP na stakeholders wote, wakachagua kamati rasmi, sababu ile kamati ilikuwa inachaguliwa ilikuwa ni tu ni wenyeji ndio walichagua. Kwa hivyo ikabidi ichaguliwe rasmi kisheria, wakafanya uchaguzi pale, na bahati nzuri vile vile ikatokea kwamba mimi nikachaguliwa kama chairman vile vile. Kwa hivyo ikawa tumefaulu katika step moja kwamba ufuatilizi wa wenyeji, serikali imeitikia mwito wa wananchi. Basi tukaanza process ya kufuatiliza hiyo ugawanyaji, na serikali ikaamua kupeleka hii semina, hii group kwa semina, ile kamati wakapeleka kwa semina. Walikaa pale kwa semina kufundishwa kulingana vile itakavyogawanywa na vile itakavyofuatilizwa. Tunashukuru tulifuatiliza mambo yote hayo na tukafikia stage ya kwamba wanatakikana waje kwa ground kuja anza kufanya huo ugawanyaji. Na nakumbuka Walikuja kwa ground, lakini katika mapendekezo au maelewano na serikali na kamati walikuwa wamekubaliana kwamba baada ya semina waweke mikutano, wananchi waeleze wataigawanya vipi na ugawanyaji utakuwa vipi. Lakini kulitokea sitofahamu kidogo, walileta tu surveyors na wakaamua kutaka kugawanya hiyo shamba. Ndio hiyo problem ilitokea kwamba wananchi walikataa huo ugawanyaji na wakastop kidogo. Tukaenda tena kwa semina, tukaenda kwa meeting tena, tukazungumza na stakeholders na tukakubaliana kwamba ilikoseka, kuna kitu kilikuwa kimejitokea kikeza kwamba hakuna kutofahamu kidogo. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba tufuatilie ile sheria na mkataba tulikuwa tumepangana na wao.
Asante. Bwana Lawrence, ningependa kwa sababu ardhi ya Mwakirunge ni ziko tofauti, mipaka ya Scheme 1.
Yeah. Okay. Mipaka scheme 1 tutaanza na kuanzia hapa kwa barabara, ukitoka Mbuuni ukifika hapo mbele, ukipita Marimani mbele yake kuna yeah, Colorado, eh?
Tuanzie Colorado. Tuko Colorado.
Okay, Colorado upande wa kulia kuna barabara kushuka chini kuna baharini. Ukienda tu kama mita 30 unapata
Barabara ya kwenda Digirikani Primary ama barabara ya kwenda Gung'ombe?
no, ya kwenda Gung'ombe, ya kwenda Gung'ombe mita 30 meters kuna hiyo ndio boundary imeanza hapo.
Aha.
Imetokea hivi imeingia karibu na dumping. Dumping tumeacha, tumeingia kwa dumping kidogo, ikarudi nyuma, tumetoa 50 acres kwa dumping. Imerejea mpaka hapo kwenye hiyo ofisi ya manispaa, imeshuka mpaka pale panasimama pana hiyo roadblock ya polisi.
Yeah.
Imeshuka direct, imeingia imepakana na Sienda, imeenda mpaka baharini, imerudi tena imeingia kupakana na mpaka wa Gung'ombe. Kuna mpaka hapo imepakana na Gung'ombe, hiyo ni 501. Imekuja mpaka baharini tena imeshikana na 502, hiyo ni Ngamani. Imepanda imerudi tena juu mpaka imeshikana na scheme 2 iliyo imeshikana karibu na hiyo shule ya scheme, hiyo shule ya Mudigirikani, imerudi kwa Colorado. Hiyo ndio boundary ya hii shamba.
Kwa hivyo shamba hii si kubwa ukilinganisha na hizi shamba nyingine. Kwa hivyo Ngamani iko kivyake.
Ngamani iko kando.
Wakati mmeunda kamati hii, najua kazi moja ilikuwa ni kufanya ugavi. Malengo yenu mengine ni gani katika hii kamati yenu ya Scheme 1 ukiwa mwenyekiti?
Okay, malengo ya kamati hii, kwanza kamati hii ilichaguliwa na utata kidogo, sababu imechanganywa na vijiji tofauti, kwa sababu kuna ile hali iliyotokea scheme 2 ya watu wengi waliachwa nje, ni nini, mambo mengi kama hayo. Sasa kamati hii ilichaguliwa na iliwekwa na wenyeji wa majirani, sababu kamati hii kuna ndani kuna wenyeji wa Colorado na Ngamani kidogo wako wenyeji wamewekwa pale ndani na Gung'ombe waliwekwa pale ndani ya kamati, na wenyeji wenyewe wanaishi kwenye hiyo shamba wako hapo ndani. Kusema kweli wenyeji ndio wengi, sababu tuko karibu watu 10 katika hiyo kamati, wenyeji wanaishi kwa shamba. Lakini katika yale watu 10, kwa sababu kamati yangu ina watu 20, ile wale wengine watano walitoka, yani watano wametoka Gung'ombe na Ngamani, alafu watano wengine wakatoka Colorado. Kwa hivyo kuna wana kamati 10 walio hao wako nje ya hii shamba, lakini waliingizwa humu ndani kwa sababu kuweza kusukuma hii zoezi liwe vizuri, na hatukukataa sisi, tukasema pia vile vilivyo serikali imeamua kuchanganya na jirani ili kusukuma hii swala liwe vizuri, tukaona tufanye kazi na wao, na hiyo ndio imefanya hii swala hii jambo la hii, yani ufuatilizaji wa hii kamati imekuwa ina uzito. Tulikataa kabisa kwamba tatizo la scheme 2 litokee scheme 1.
Scheme 1.
Ndio malengo yetu sisi makubwa kabisa ni kwamba tunataka kitu cha kwanza Katika ugavi wa hii shamba iwe tofauti na mashamba mengine, kwa sababu tumezoea kwamba wenyeji, tumezoea kwamba schemes zikitokea watu wengi wengi huingia wageni, corruption inafanyika hivyo hivyo, mambo kama hayo. Sasa hii tumetaka kuzuia hiyo mambo ya corruption na tumetaka kuzuia mambo ya ile wenyeji wa kuachwa, kama vile scheme 2 wengi waliachwa, wenyeji wameachwa, wamekaa wana mashamba lakini hawana makao pale.
Scheme 2.
Hiyo tumekataa. Na kitu kingine tumekataa kwamba wenyeji walio wamejenga majumba yao area zao zile pale watu wamejenga wasihamishwe, waka plot zao zikaanguka pale pengine, sababu hiyo tatizo imekuwa ni donda sugu sana katika scheme 2. Kwa hivyo tumekataa kabisa na tumekubaliana na serikali kwamba watafanya vile kamati inavyotaka, na tukakubaliana kabisa kamati ndio itakuwa na uwezo wa kuongoza na kufuatiliza hili swala na liende vile inavyotakikana, na tukakubaliana kwamba watafuata yale maoni yetu sisi kwamba yule aliye anaishi pale apewe pale pale kwake, na ikiwa wewe una watoto kama watatu watano, tunahakikisha ikiwa ardhi yako ni kubwa, watu wako wapate, sababu hakuna ardhi itatoka pale pengine itakayosaidia hawa watoto. Leo watakuwa wewe peke yako baba au mama, alafu watoto waachwe nje. Kesho itakuwa tena squatters, hatujawakamilisha, hatujawatengea haki.
Saidika.
Kwa hivyo hiyo ndio lengo kuu la hii kamati kwamba tusettle wale wenyeji wote kwanza bila kuacha hata mmoja nje.
Asante. Tunajua kwamba scheme 1 ni kila mmoja kipande cha ardhi, na tunajua pia katika scheme unatoa kitambulisho, unakatoa kipande. Na nyinyi mmesema kwamba serikali inafanya vile mnapenda. Hiyo sijui kama inamaanisha kwamba ile ugavi wa plot sivyo, ama inamaanisha mahali ambapo ni kwako basi patakuwa kwako. Na je, watoto pia wanapata ambao hawana vitambulisho?
Yeah, okay. Asante. Watoto tumefanya mikakati. Watoto walio wana vitambulisho tumefanya mpango ndio nakwambia tulienda kwa semina na haya maswali yote ulionauliza tumefundishwa pale. Watoto walio wana vitambulisho, kuna mbinu tuliuliza, wakasema kuna mbinu iliyo mtoto aliye na kitambulisho anaweza kumiliki ardhi. Yeah. Tunafanya joint title. Mtoto aliye na kitambulisho ataandikwa pamoja na babake.
Na ardhi iwe ya watu wawili ama itakuwa kipande kimoja kidogo lakini majina mengi?
Ardhi no, tutafanya hivi. Baba ikiwa ardhi yanayo kubwa, mzee labda anamiliki kama eka 5 na ana watoto kama 4 au 6. Tunataka mzee apewe ardhi yake, atapewa kiploti yake na jina lake. Halafu wale watoto tutaandika jina la baba sababu ndio mwenye kitambulisho juu kwa title ya pili na jina la mtoto. Mama naye title yake na jina la mtoto, ili kumiliki zile area zote. Au ikiwa ni yule mtoto jina lake juu, halafu chini mamake chini, ili yeye ndiye mwenye kitambulisho, signatory yake, yeye ndiye anamsimamia kama grantor. Kwa sababu ili waweze kumiliki wale watoto wote lazima tunafanya joint title na serikali imesema yawezekana. Tulienda na tuliwauliza wakasema hiyo yawezekana, yaweza kufanyika hivyo. Kwa hivyo wale watoto wote tutaweza kuwamilikisha zile ardhi kulingana, wataandika jina la yule mtoto aliye na kitambulisho chini mamake na ile kitambulisho wake ili aweze kumiliki ile ardhi.
Asante. Je, tunajua kwamba pia scheme huwa kuna mpango kamili kwamba kuna utilities za wananchi, skuli, hospitali na mambo kama hayo. Je, katika scheme 1 haya mambo yako?
Okay, asante. Katika scheme 1 tumezungumza sana ile swala la public utility na tukasema lazima hizo ziwe kwa sababu hizo zitasaidia keshoni, wakati hii ardhi siku zinazokuja itakuwa population itazidi na itabidi tupate hivyo hizo nafasi. Kwa hivyo tumeplan kwamba tutakuwa na shule, tutakuwa na hospitali na kila kitu. Yeah.
Asante sana. Ufuatilizi kufikia saa hii, tunajua kwamba ilianza pale mwanzo ikakuja ikakwama na sasa imeanza. Je, kufikia leo mmefikia wapi katika ile process ya kugawanya? Je, mmeganyiwa? Je, mmepata allotment letters? Je, mmepata title deed?
Okay, katika ufuatilizi sahihi tumemaliza boundary. Tumetoa boundary yote.
Mpaka tumemaliza. Na saa hii ilikuwa bado tuweke mkutano wa jamii ili kuna ile map ina wanaita TBT, PDP, TB, something, unajua map, kuna ile map hiyo inatolewa kabla ugawanyaji hujafanyika.
Map ambayo inaonyesha ardhi.
Wakitoa boundary kuna map wanaleta. Ile map wakileta ndio itasema acreage ya ile shamba, halafu watasema hii shamba tutaigawanya ukubwa gani, yani kila mmoja atapata kiwango gani. Kwa hivyo ile map ilikuwa hawezi kuileta kabla ya mkutano. Ndio juzi nikazungumza na mkubwa wa Lands hapa Mombasa, akaambia hiyo map wakati huu tumetayarisha, lakini hatuwezi kuweka mkutano kwa sababu ya hii COVID. Kwa hivyo wametupatia hiyo mdogo break ya hii COVID. Ikiisha hiyo break, hiyo curfew, naona wataweka mkutano wa hadhara kuambia wananchi kwamba map yenu ndio hii, halafu tunakuja kwa nini? Kwa hiyo picking. Yeah.
Asante. Narudi kwako mtazamaji wa Mwakirunge TV. Huenda kawa uko na swali kwa ajili ya mgeni wetu, na nafasi uko nayo, unaweza piga simu katika studio live, tupokee simu yako kisha upate jibu ama feedback kutoka kwa mgeni wetu Lawrence Katana ambaye ni mwenyekiti wa Scheme 1. Nikupe namba ya simu tu 0742042121. Unaweza kupiga simu live katika studio hii kupitia kwa nambari 0742042121. Tunasubiri simu yako mtazamaji sahihi kadri tunaendelea na mazungumzo yetu. Bwana Lawrence, katika kufanya mambo ya utetezi, kwa sababu hii naona ni mambo ya utetezi, ili ile mwananchi pale akaweze kufaidika na ardhi, na tunajua kwamba shida tuliona katika Scheme 1, watu waliuza allotment letters, na hata wale ambao walipata title deed bado tunapata kwamba hizi title deed waliuza. Na unaona kwamba kukaa mahali ambapo hakuna title deed, basi wakati wote unafurushwa. Na katika scheme 2 tunaona hata watu wameuza katika titles na wamebaki tena hivyo hivyo mwanzo. Mna mikakati gani kwa ajili ya yule mwananchi wa pale Gung'ombe?
Asante. Katika mambo ya kuuza titles, hiyo imekuwa donda sugu sana katika jamii zetu. Wakipata titles wanauza. Tena hata wangojee angalau hata ipande bei angalau, wakipata tu wanauza tayari. Na hii ni changamoto. Lakini sisi katika Scheme 1 au hii kamati tulivyopanga au tulivyokaa na wenzetu na tukaweza kuplan kwamba yes, tunaenda kugawanya hii shamba na changamoto ni hii, tutafanyaje? Tukaplan kwamba tutatengeza hizi title deed, hii wanaita joint title deed. Hii joint title deed huwezi kuiuza kwa sababu iko na majina ya watu wengine kama watoto wako au bibi yako, kwa sababu wakati mkiuza lazima kupatane na wale watu wengine. Je, kama mtu hana kitambulisho atauza vipi na ni mtoto mdogo? Kwa hivyo itakuwa ni shida kuiuza ile karatasi kwa sababu ina majina na haiwezi kuwa transfer ikiwa kuna majina mengine yaliyo hayo mpaka hana kitambulisho ndani. Kwa hivyo itakuwa ni shida, itakuwa hiyo tayari tumeweka hiyo ni kama tumewekea nini kikwazo isiuzike kirahisi.
Kikwazo kwamba wasiuze.
Na ikiwa ni kuuza itabidi wale watoto wote wawe na vitambulisho ndio waweze kuuza ile shamba, ile plot. Kwa hivyo hiyo tumeplan hiyo kwa sababu iwe ina uzito, isiuzike kirahisi kama vile ilivyo wanauza sasa hii hizi za scheme 2.
Na je, wananchi wanashirikiana na kamati vizuri?
Okay. Tunashukuru sana kwa sababu wananchi wa scheme 1 wana imani sana kamati yao na wameipenda sana, sababu wao ndio wametupa nguvu na wao ndio wanaweza kuchagua ile kamati mwanzo, ndio ikaendelea mpaka ikachaguliwa na hiyo board. Kwa hivyo sasa hii tunashukuru, tuna nguvu sana, tunashirikiana na wao vizuri sana.
Asante. Basi tutaenda break kidogo. Tukirudi tutakuwa tunachukua simu za wasikilizaji na watazamaji, kisha tutaanza kuangalia changamoto za Scheme 1. Tunajua kwamba masuala ya ardhi yako na mambo yake, na najua mzigo huu wote wewe ndio unaoshikilia kama mwenyekiti. Basi tutakaporudi tutapokea simu za wasikilizaji na watangazaji na watazamaji, kisha tutaenda kujadili swala la changamoto za Scheme 1, kisha tumalize mada. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya The Real Talk, ambapo siku ya leo tuko na mgeni katika studio, Bwana Lawrence Katana.
Tunaongea mambo ya ardhi, ardhi ya Scheme 1. Tumepata historia yake kwamba ilianza mwaka 2003 na tumeona pale mahali imefikia. Katika sehemu ya pili basi tunaenda kuangalia changamoto za Scheme 1, kwa sababu palipo na shughuli kama hii basi changamoto ni nyingi, na tunaenda kupata maswali kutoka kwa watazamaji na pia tujadili changamoto za Scheme 1, kwa sababu palipo na shughuli kama hii basi changamoto ni nyingi, na tunaenda kupata maswali kutoka kwa watazamaji na pia tujadili changamoto za Scheme 1. Basi mahali popote ulipo mtazamaji, unaweza kutupigia simu, na pia katika studio hii tuna baadhi ya wananchi ambao wamekuja tu ili kutazama mazungumzo haya live. Tutapata mmoja pale tu atasema jina lake, amenyosha mkono, alafu aulize swali lake kwa mgeni wetu. Karibu.
Mi naitwa Evans kutoka hapa nini Mabirikani. Mi swali langu ni kwamba tunaona kamati yetu wa Maland wanashughulika sana, lakini je, ni swali kwamba ni hawa viongozi wetu wana mikakati gani hasa katika swala zima la ardhi?
Okay. Katika viongozi kidogo hapo kuna changamoto kwa sababu hawana uwazi katika kushirikiana na hawa wanakamati. Kama sisi tayari tukiangalia viongozi wetu wa ground walio kama MCAs, tangu hii kamati chaguliwe hawajakaa na hii kamati kuzungumza. Kama mheshimiwa wetu pia naye tumemtafuta sana, lakini hatujakaa naye ili kumpatia malalamisho yetu. Kwa hivyo tunaomba viongozi waweze kujitokeza na kuungana na hawa wanakamati au kufuatiliza mambo ardhi ili tuweze kupata msaada au kusaidiana ili kufaulisha hili swala kisawa sawa. Lakini ikiwa itakuwa ni kukimbiana kukimbiana itakuwa ni shida sana.
Naamini Bwana Evans umeweza kujibika. Changamoto za Scheme 1.
Okay. Katika changamoto za Scheme 1 kweli tuna changamoto nyingi na tunajaribu kukabiliana nazo vilivyo, pia imekuwa ni shida. Kwanza Scheme 1 wakati tunachaguliwa, tulipoenda kwa seminar tulipewa mikakati migumu sana. Hatujawahi kuwa na mikakati kama hiyo tumepewa. Sisi tulipewa mikakati migumu sana. Tuliambiwa kwanza tusiweze kufanya mchango wowote wa jamii. Hiyo ndio jambo la kwanza tulikatazwa, na tukaambiwa hairuhusiwi kufanya mchango wowote
Ili kusaidia katika kusukuma mambo ya Scheme 1.
kusukuma ya. Tulikatazwa kabisa na tukaambiwa haiwezekani na haiwezekana, na tukaambiwa tukijaribu basi tutachukuliwa hatua. Kwa hivyo ikawa hatuwezi kufanya mchango, na hii swala hapo ukijauliza ground katika mtaani tuambiwa hakuna mchango, tulikuwa tumeruhusiwa. Wakati tulipochaguliwa kirasmi, wacha ile kamati ya zamani tulikuwa tunaweka mchanga, lakini tulipochaguliwa kirasmi na DC tuliambiwa hakuna kufanya mchango wowote,
Na hiyo ilikuwa na maana gani?
kwa sababu wanasema serikali imetenga hiyo pesa ya kufanya hiyo scheme. Kwa hivyo kuwaambia wananchi watoe pesa ni kama kuna wengine hawajiwezi, itabidi muwalazimishe. Kwa hivyo ikaambiwa hairuhusiwi kuwalazimisha kutoa pesa wananchi, kwa sababu wengine wanajiweza, wengine hawajiwezi
Na hii kwamba msichange pesa kwa namna ya inawazuia vipi nyinyi katika kazi zenu? Labda mnaona kwamba hapo mlifinyiliwa.
sana, kwa sababu tunaweza kuitwa kwa hata leo tunaweza kuambiwa njoni kwa DC au twendeni pahali fulani kuna seminar. Unaona? Na mtaambiwa hivyo, lakini hamtapewa tikiti hapo, lazima muende wenyewe na njia zenu, na wengine hawajiwezi. Mimi mwenyewe kama chairman, hakika ni ile kujipiga kifua au vile kujitolea, kwa sababu angalia vile jambo ni langu na limenikabili. Lakini ingekuwa sivyo kweli tungekuwa tumefail, sababu kuna wakati mwingine tunabidi tunasafiri tunaenda kwa kupresent wananchi huko au kwenda kuzungumzia masuala haya hii ardhi, na hakuna tikiti na ni mbali, inabidi ninaingia mifukoni, ninatafuta marafiki, labda hiyo ni kama madeni nachukua, nabeba hawa kamati yangu nawapeleka kule, tutaregeshewa tikiti au tutaregeshewa, inabidi hiyo ni jukumu langu.
Asante. Tutaendeleza na changamoto, acha tupokee simu kutoka kwa mtazamaji wetu mmoja. Halo? Halo? Hapa ni Mwakirunge TV.
Naam.
Nilikuwa na swali kwa Baba Chongi.
Anakusikiza.
Kuna wale wa masurveyor walikuja kuzua kule, walikuwa wanataka kupima scheme 1, ni nini ilitokea?
Asante sana, tumepata swali lako Bwana Amani.
Okay.
Okay, sasa.
Haya, acha tunajibiwa tu sasa hivi.
Yeah. Hiyo ni kweli kuna surveyors walikuja pale baada ya kwamba tumemaliza semina na tumekuja kwa ground ili tunangojea mkutano wa hadhara ili kuwafahamisha wananchi watagawanywa vipi au hii zoezi litafanyika vipi. Hiyo swala lilitokea tu ghafla, nikapigiwa simu nikaambiwa kesho kwa surveyors. Na walipokuja wale surveyors walikuja karibu gari 20 ikiwa wako tayari kufanya picking. Tulipouliza kwa nini mnafanya hivi, wakasema hii ni order from above. Basi mimi nilichukua jukumu nikampigia DC nikamuuliza, akaniambia hiyo surveyors wamekuja waone ground iko vipi na watakapofanya kazi ni wapi. Lakini tulipomuuliza ule mkubwa wa surveyor akasema tunafanya picking. Na picking kawaida ikifanyika huwa ile zoezi limeisha. Ndio tukauliza mtafanya vipi picking na hatujatoa boundary? Kwa tumekubaliana kwamba mtoe boundary kwanza ndio tufanye picking. Nafikiri wananchi walikataa, si kamati ilizuia. Wananchi walikataa wakasema tunataka tuone boundary yetu ndio leo imetumpakana nani na nani na nani, ndio tuje tufanye picking baadaye. Basi hiyo swala wetu walichukua vibaya, nikaambiwa kamati imefukuza surveyors. Tukaambiwa maneno mengi sana. Lakini sisi tukasema msimamo wetu ni ule ule, tulienda kwa seminar na tukubaliana kwamba muje kwa ground, mje mfanye boundaries kwanza, mweke mkutano kwa wananchi, mwambie acreage ni ngapi na mwambie wananchi kila mmoja atapata kiwango gani cha ardhi, ndio mwanze picking. Tena iwe kuna muda karibu 7 days au 14 days, ndio wananchi wajipange, waje kwa ground, kila mmoja kwake, waje wagawanyiwe.
Kweli.
Leo kwa leo, leo tayari mmekuja tayari nyote, tutakuwa mtaganyia nani? Kwa hivyo walikataliwa, wananchi walikataa kwa sababu walikuwa wamefuata mwongozo ulikuwa huo, sio mpangilio ulikuwa huko.
Itakuwa vigumu. Na labda hivi wanafanya ili kuna kitu fiche hapo nyuma wakaweza kufanya, ndio maana wafanye ghafla ghafla hivi.
Ya, ilionekana kama hivyo sababu wakati ikiwa umekuja ghafla na mnataka kufanya picking kwa siku moja, je, wangapi mtawapata hawako ground? Si wengi. Na mwisho itakuwaje?
Wengine wameenda maofisini.
Itakuwa kama ile scheme 2, watu wataachwa nje, alafu mwisho itakuwa ni tatizo la kamati hawakuwajibika.
Asante sana Bwana Lawrence. Changamoto ya kwanza umetuambia kwamba mliambiwa msifanye mchango, na hiyo inamaanisha mlipata kujifinya kidogo katika mambo ya nauli na mambo ya kwenda hapa na pale kuangalia masuala haya ya Scheme 1. Changamoto nyingine katika Scheme 1.
Changamoto nyingine ni kwamba katika ground tulijua kabisa acreage ni 600 na surveyor walipokuja kujafanyia boundary wakasema acreage ni 600. Lakini 600 ya kwanza ile ilikuwa imekuwa nullified ilikuwa ni 600.
Ya kwanza ilikuwa mia ngapi mlioambiwa?
Lakini wakatoa dump site 50 acres. Juzi tulipoenda kwa sitting tukaambiwa kwamba hiyo shamba ni 600. Tukauliza je, boundary je, dumping site ni eka ngapi? Ni 50 acres. Itabaki ngapi? Wakasema dumping iko nje. Na kwa hiyo 600 iko nje. Sasa hapo tukabidi tuwe na sitofahamu.
Ya kwanza ilikuwa 900 ama ilikuwa 600 na ya pili bado ni 600.
600. Yeah. Na ya pili 600 na tumetoa dumping site. Na kwanza ilikuwa haina dumping site. Sababu map ya ile ya zamani tunayo. Pale dumping site yote ilikuwa ni plot. Na ni 600. Lakini sasa tunaambiwa ni 600 na dumping site imetolewa.
Imetolewa.
Sasa tukashangaa hapo kama kuna jambo leo hatuambiwi ukweli. Lakini tunangojea ile map waliotoa wale watakuja nayo, ile baada tumetoa boundary wataleta map. Ile map ndio itatuambia ukweli kwamba hii acreage ni ngapi.
Dump site iko na title deed.
Yep.
Okay. Sawa, tuendelee na changamoto kama kuna changamoto nyingine ama kama zimeisha.
Okay, changamoto nyingine ni kwamba sasa hii wananchi wamepewa formation kwamba ardhi watapewa ni ndogo ndogo, vilivyo hatujatangaza kwamba watapewa ardhi kiasi gani, lakini wameambiwa watapewa ardhi ndogo ndogo, kwa hivyo wakate vipande vipande wauze, na angalau mtu auze ploti, ya anauza acreage, anauza eka moja, shamba nzima eka.
Anauza shamba nzima.
Sasa tukiangalia hivi tena wanauza chini ya maji, huwezi kujua, hatuambiwi.
Na mnahusishwa?
Mtu anauza ndani ndani huko, Wanafanya agreement huko ndani ndani na wana backdate ili wakija kwa ground waonekane amekuja kitambo, lakini ni wajuzi. Lakini uzuri sisi tunajua tulichukua data kitambo sana sisi ya wanakaji wote wa pale. Kwa hivyo atakayeingia hivi sahihi tunamjua, na bila kupitia kwa kamati kumtambua huyo, ajue kesho tutamwambia hatumjui asilie. Yeah.
Kabla tujamaliza mazungumzo haya, na pengine kama kuna changamoto yoyote ya unajua katika mambo ya mashamba hivi, wakati kuna scheme serikali imenunua mahali, basi unapata ufisadi huwa ni mwingi sana. Unaweza pata pia kuna wakati unapata mtu anakuambia sasa hapo mimi ni mkuu wa mahali, mimi ni mkubwa katika hii serikali, kwa hiyo nataka ushapata vitu kama hivi.
Okay, hizo huwa ziko sana, sababu popote palipo pana jambo jema lazima mabaya yapo. Wengi sana wanaleta majina, yani wanajileta, mimi bwana ni fulani, mimi nina cheo pale fulani, mimi nitaka mniandike hapo. Vilivyo sisi uzuri ndio tunasema tunashukuru kwa sababu serikali ilipojua kwamba hawa kwenye wanakoenda kutakuwa na changamoto nyingi, wakatupeleka kwa semina. Ni kama walitupatia, walitufungua macho. Sasa yale mambo yote yanayokuja ni kama leo tuna revise, tunajua nini ndicho tuliambiwa kule, tunakumbuka kwamba hapa ni hii shida ni ile tulioambiwa, tunajua kimbele. Tushaona hizo, tushaletewa majina ya watu, mimi ni fulani, lakini tunawaambia ngojeni, wakati wa tukianza tutakuja kwa vetting mbele ya kamati pale, yule mtu tutamuita pale mbele ya kamati, iko ni mkubwa wapi, iko ni mkubwa wapi, tutakaa naye pale mbele ya kamati, alafu tumveti, tumuulize, wewe unataka ardhi, wewe wa wapi na una malengo gani? Yaani tukuangalie, kwa una mtu wa pesa yako nunua, kwa nini tukupatie free? Yeah. Kwa hivyo hiyo tunawangojea wakiingia, tunaambia hata mtu akaleta majina yake, tunamwambia sawa, tunaweka kwa meza, tunangoja wakati vetting, tunamwambia njoo hapo, tunakaa naye na kamati pale, tunamhoji na pia tutaita mpaka nyinyi mweko ili muweze kushuhudia.
Kuna mmoja ashakubali kweli kati ya wale walileta majina, alikubali kuja mbele ya kamati kwa vetting.
Hakuna wanakubali, wanakataa, lakini hatujajua. Ngoja wakati tukianza hiyo picking, tukimaliza picking itakuwa sasa bado hiyo mambo ya majina, tutaitana hao watu. Changamoto nyingine pia ilikuwa nimesahau, kuna baadhi ya watu walichukuliwa majina yao na ofisi fulani au na jamaa fulani, na wakachukuliwa pesa huko, wakaambiwa kwamba scheme 1 ikianza wataingizwa ya, na wale wenyeji washajileta kwetu, wakatoa hizo majina yao, wakasema sisi tulipea mtu fulani pesa na tumeambiwa tutapata huku kwenu.
Yeah. Watapata vipande.
Kwa hivyo hiyo tunayo na bado tunafuata uchunguzi tujue uhakika kabisa kwamba kweli alituchukua pesa yule mtu kiasi fulani, ili tuangalie njia ya kuweza kukabiliana na hiyo swala.
Kuna mpaka fulani hapo nilikuwa tazamia kwamba scheme 1 inaenda mpaka mahali fulani, lakini ilitokea kwamba huo mpaka ikawa sio, ni kama kuna kipande fulani ambacho kilitolewa katika scheme 1, na nikasikia kwamba hiyo ilileta mgogoro ya kwamba kwa nini mpaka unafaa uko hivi na mpaka uko vile. Sijui kama swala hili unalijua na ilikuwa vipi?
Ya, ni kweli hiyo tunakumbuka 2003 boundary ilikuwa vipi. Mimi nilikuwa mmoja hapo, sikuwa kwenye kamati, lakini nilikuwa mmoja hapo, sababu kusema kweli katika hii scheme 1 mimi nina ardhi pale kama mbili tatu shamba pale. Sasa tulipo boundary tulikuwa tunazijua zimepita wapi, lakini baadaye hii juzi waliporudi tena baada ya miaka 17 waliporudi tukapata kuna kipande ile ardhi pale, ile mpaka uliopita zamani haupiti huko tena, wapita na kwengine. Tulipouliza tukaambiwa ile boundary hiyo ilikuwa ni ya tangu mkoloni, lakini wakati ule ile boundary ilikuwa ndio hiyo iliyotumika. Sasa tukajaribu kung'ang'ana, lakini unajua hawa wenzetu hawa surveyors hao ni wataalamu, naona hao ndio wanajua, sababu hiyo ofisi ndio ina kila kitu. Wewe ulio si surveyor huwezi kujua. Sasa tukaambiwa hiyo hakuna hiyo. Sasa tukabidi tukakubali, sababu tutafanya nini? Hata wakataa na hiyo hakuna, naambiwa hiyo ni plot ya mtu. Kuuliza ni ya nani hatuambiwi. Lakini sasa tukaambiwa hiyo ni private land. Lakini tunajua kabisa boundary ilikuwa wapi na kule. Tulikuwa tunajua hiyo ndio boundary. Lakini leo imetolewa.
Je, ofisi ya Lands, kwa sababu nafanya na ofisi ya Lands, inawapatia information vile mnataka tu? Mkisema tunataka map wanawaletea ama kuna
Hiyo imekuwa pia hiyo ni changamoto kidogo, sababu Ofisi ya Lands nakwambia ndio hivi nimekwambia hapa, wametuambia acreage ni 600 na tulikuwa tunajua ni 600 tangu mwanzo, na dumping ikatolewa 50 acres. Lakini juzi wakatuambia ni 600 hivyo hivyo na dumping
Na hawajatoa map.
iko ndani. Sasa tukashangaa na hawajatoa map. Sasa tukashangaa hiyo 600 inaweza kuwa hiyo hiyo 600. Wakati ule kwa 600 na dumping ilikuwa iko ndani. Ilikuwa iko na title, ilikuwa iko na plots. Na hivi kumetolewa 50 acres na bado ni 600. Sasa ile formation ikawa inatukanganya, tukamwambia hawatupatii the right formation. Mpaka sasa hii hatujajua hii shamba ni 600 kweli au ni less of 600.
Okay.
Yeah. Na kidogo imekuwa hiyo ni changamoto.
Okay.
Hatujapata the right measurements. Mpaka sasa hii hatujui.
Kweli. Bwana Lawrence, watazamaji wanakutazama vizuri, watu wa Mwakirunge, na si watu wa Mwakirunge tu, hata walioko kule mijini, walio dunia nzima inatuangalia sasa hivi.
Ndio.
Lakini kwa ajili ya watu wa Mwakirunge unawaambia nini? Neno la mwisho kabla tujamaliza mazungumzo haya.
Okay. Asante sana. Mimi neno langu nitawaambia tu wenyeji, alio ni ndugu zangu, familia yangu, hawa ni jamii zangu. Kuna utata mwingi sana sababu panapoganywa chakula kila mmoja ana njaa, hata aliyeshiba tena atasema bado.
Kweli.
Kawaida hiyo, mpaka kwenye maharusi mkienda huko pilau itatolewa pale, lakini mtu atapewa ale na mwisho atazunguka kwa sema mimi sijapata, sababu kwenye chakula huwa kuna ulafi.
Anataka tena.
Ardhi ni kweli ni kitu hiyo kinagawanywa na kinaisha. Ardhi haizaliwi kama mwanadamu, ni kitu hiyo kinagawanywa kinaisha. Ninawaambia wana ndugu zangu wa Mwakirunge, mtu ukipewa ardhi tafadhali usiuze kiholela, angalau imiliki, kesho itakuwa inaweza kusaidia zaidi. Lakini ukiuza tayari, yani unakula ndizi mbichi, huwezi kushiba, hata ikiwa ni mkungu mzima, lakini mbichi, eh?
Kweli.
Haina testi. Utakula kweli uondoe njaa, lakini haisio ile quality nzuri.
Lakini wao huwa wanasema, mwenyekiti, wanasema kwamba mtu ana ukweli chake.
Ni sawa. Na kwa swali moja boss, una mahindi wewe amefika yanatoa punga, hayajatoa toto. Unaweza kusema mimi nakataa mahindi ni kule nitashiba kweli, hata kama chako. Sababu haijakomaa hii kitu mpaka iive ndio iweze kukufaa. Kwa hivyo hata sasa hivi sema ardhi unakata sasa hii unauza kama wale wanauza acreage, eka nzima anauza 100,000. Ana waste. Eka nzima ina ploti 8 za 50 by 100. 8. Leo ameuza kwa 100,000.
100,000. Sababu hiyo ploti moja labda ingekuwa 100,000.
Amepoteza. Leo ploti moja labda ingekuwa 100,000. Leo ameuza hiyo ploti eka nzima iwe na ploti 8 za 50 by 100 kwa laki. Kwa sababu ana njaa. Haitamsaidia hiyo pesa. Kwa hivyo nawaambia, na wengine wanauza mpaka hana ardhi. Anauza mpaka kwake nyumbani kabisa, kwenye choo hapo nyuma hiyo nyumba yake mpaka na choo, hiyo choo anauza. Na hiyo yote ni kutofahamu. Na pia wanaochangia hivyo ni viongozi wetu, sababu hawaambii wananchi, hawaelimishi wananchi wakaelewa maana ardhi nini. Sababu kumwambia ardhi mwananchi wa Mwakirunge hajui maana yake ni nini. Anaona ardhi ni kitu tu, nikitoka hapa nenda pale nikaishi. Hajui zile zote zina wenyewe. Hii alionayo ni hii yake. Kwa hivyo naomba sana wananchi wa Mwakirunge waweze kutulia na waweze kuelewa kwamba hizi ardhi zina umuhimu kesho.
Kweli.
Na waungane, wasipigane vita, waungane, washirikiane ili leo ni kwangu, kesho ni kwako. Ukinisaidia mimi, kesho nawe nitakuja kusaidia.
Kweli.
Lakini kwa utanipiga vita je? Wahenga wasema fisi likila mnyonge mzima funga mlango. Sasa ikiwa wewe ile ofisi la mimi, wewe wancheka, kesho nitakuja kula wewe pia.
Kweli.
Ya, lakini ukijifungia ni kwamba vile ukimsaidia ule mnyonge, kesho na wewe atakuwa na nguvu ule mnyonge atakuona, atakuwa na nguvu akusaidia wewe mzima.
Kweli.
Ya, wanadamu husaidiana. Lakini sasa hapa kwetu kuna tofauti. Scheme 1, hao ni wabaya, hao nini, hao mimi, hao ni wageni, nini, hiyo mambo haitusaidii sisi. Sababu kiniambia mimi ni mgeni. Ni nani mwenyeji?
Wewe ni Mgiriama, labda huku ni Rabai.
Lakini sasa Mrabai na Mgiriama wapi na wapi?
Lakini wewe umezaliwa hapa, wewe uko kama unakaribia miaka 50 umekuwa mwenyeji.
Mimi mwenyeji hapa. Mimi mwenyeji. Sasa ikiwa mtu anasema mimi ni mgeni, nani mwenyeji? Mwataka nani? Mwataka Mbara aje mwenyeji?
Lakini Bwana Lawrence, labda hapo unajua sasa wakati nyinyi mnaganya scheme 1 na mimi nitaka kuja kule nipate kipande juu mimi sasa na mimi scheme 2 nilikosa. Mkinikataza mnafikiri nitakuja nitashirikiana na nyinyi aje?
Ndio nimesema kwamba tutakuwa na vetting. Tunajua wale walio wanastahili kupata na kuna wale walio ni wale walafi.
Sasa zikibaki Bwana Lawrence mtazipeleka wapi? Kama mimi hapa Marimani sitapata.
Hakuna kinachobaki.
Zikibaki mtapeleka wapi?
Hakuna. Wakati mmoja ulisikia kuna.